Rais William Ruto alihudhuria kongamano la 13 la mifumo ya chakula barani Afrika, Dar es Salaam, Tanzania. Katika hotuba yake, Ruto aliwavunja mbavu wageni, miongoni mwao ni Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya kusema Azimio la Umoja ni chama kinachoamini katika fujo. Ruto kwa mzaha alilalamikia matumizi ya mara kwa mara ya neno Azimio wakati wa mkutano huo, akisema lilimtia wasiwasi. Rais William Ruto amemvunja mbavu mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kuibua ucheshi kuhusu Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Party inayoongozwa na Raila Odinga. Alhamisi Septemba 7, Ruto alihudhuria mkutano wa 13 wa mifumo ya chakula Afrika, Dar es Salaam, Tanzania. Katika kipindi kimoja, Ruto aliwaacha hadhira katika kicheko huku akijaribu kueleza uelewa wake kwa baadhi ya maneno ya Kiswahili yanayotumiwa na waliokuwa wakihutubia. Hadhira ilielemewa na kicheko wakati Ruto alipolalamika kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan neno Azimio kupita kiasi. Rais Ruto kwa mzaha alisema aliingiwa na wasiwasi baada ya Rais wa Tanzania kutaja Azimio mara kadhaa, akifikiri kwamba alikuwa anarejea chama cha siasa cha Raila, Azimio la Umoja. Nimekusikia ukitaja Azimio, Azimio, Azimio hadi nikapata wasiwasi kidogo, maana kwa nchi yetu Azimio maana yake ni tofauti. Kwa upande wetu Azimio ni chama cha upinzani kinachoamini katika fujo, Ruto alisema huku Suluhu akiangua kicheko Samia. Hata hivyo, katika muktadha wa hotuba ya Rais Samia, Azimio ilimaanisha mafanikio, ilimaanisha maafikiano. Lakini yeye Azimio kama inavyofahamika Kenya ni chama cha Raila, Azimio. Lakini nimeelewa kuwa neno Azimio linamaanisha mambo mazuri kama vile makubaliano, Ruto alisema. Utani wa Ruto kuhusu Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Party unakuja miezi michache baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kufichua kuwa Rais Suluhu amejitolea kufanya upatanishi kati ya timu yake na utawala wa Kenya Kwanza. Watu wengi mashuhuri wa ndani na nje ya nchi wamejaribu kusuluhisha mvutano wa upande wa Azimio na Ruto, lakini wamezuiwa na Kenya Kwanza. Wiki mbili zilizopita, Rais Samia alikuja Nairobi kufanya usuluhishi, lakini aliyaona na kulazimika kusubiri kwa siku mbili na kurudi, alisema Raila. Waziri mkuu huyo wa zamani alizungumza mjini Nairobi mnamo Jumanne Julai 24 alipokuwa akihutubia wanahabari wa kimataifa kuhusu mzozo uliokuwa unaikabili nchi ya Kenya.